Maji bado tu. Mke wangu. Na watoto jamani. Nataka nife kwa kiu.
Mwanzo nilikuwa naangalia zile nani vizuri kwanza.
Jamani bwana.
Maji haya.
Vipi lakini ndani kunaeleweka maana kuna kidogo tumbo na chomoka chomoka.
Basi wewe utasema vile umekula nani?
Hamna bwana, sasa unajua
Mimi kwanza nimekuja, mimi naambia kwanza kwa kitu haraka haraka, mwanzo nataka nikamalize kupika.
Tena imekuwa vizuri sana. Unajua mke wangu, kwanza najisifu kwanza kuwa na mke bora kama wewe. Maana naweza kusema kila kitu natimizia, ninachotaka unanipa. Si ndio? Hauna danganya wewe. Ila sasa unajua sisi bwana, sisi Waislamu. Wewe Muislamu, mimi Muislamu, si ndio?
Ndio.
Hauna kosea.
Sasa sio hakika.
Unajua mimi nakupenda sana kwa sababu mwanamke wewe, yani wewe msikilizifu sana, yani ninachokuambia lazima uelewe. Ndio maana mimi nakukubali, sikupingi hata robo mke wangu wewe.
Sasa mume wangu nisipokusikiliza yani nikamsikilize nani?
Ndio hapo sasa. Ila kuna wengine watu ambao wasikilizage ume zao wachache sana.
Sasa nataka faida gani?
Safi sana. Unajua mke wangu bwana, sisi watu wa Uislamu. Na katika Uislamu bwana kuna sheria zake, si ndio? Na kama kuna sheria zake, kuna baadhi lazima uzipitize, lazima uzikamilishe ili maana kuna kwa huo Uislamu kuna vitu ambazo kama hujavitimiza bado hujawa Muislamu. Ila Uislamu unakuita tu wewe ni jina bana, mtu fulani Bakari au labda Hussein ni jina tu.
Sasa mradi uwe Muislamu kamili, inabidi ufanye ibada, uwe na imani.
Ndio. Kabisa, ibada, imani.
Hivyo vitu vingine hivyo rana tu, hamna kitu kingine.
Unajua mke wangu bwana, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake wanne.
Ndio. Na alikuwa na uwezo wa kuwalisha.
Ndio, unajua unaweza ukaoa, unaweza usioe wanawake wote wanne, ukaoa baba wawili, ukawa nao wawili au watatu. Kwani mwanamke mtu kuna binadamu ambaye anakufa kwa njia ya kweli. Kwa hiyo mke wangu, mimi nataka nitimize sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Utimize?
Nitimize sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mume wangu itakuwa vizuri. Yaani itakuwa vizuri kweli. Yaani kwanza mimi nitashukuru wewe kwa kuokoka, kumrudia Mungu wako, kwa sababu yani Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu akishakubali kurudi katika Uislamu basi huyo mtu kaepukana na dhambi zote za dunia.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Yaani mimi kwanza nashukuru kwanza mume wangu yani kwa kufikia hatua hiyo, kwa sababu unajua sasa hivi hata idadi ya wale watu wanaopiga simu usiku itapungua.
Ndio.
Nashukuru sana mpenzi wangu, yani mume wangu kipenzi, yani kwa kumrudia Mungu wako. Sasa hapo cha msingi mimi nitakuletea zawadi ya kanzu.
Nitashukuru.
Mradi
Tena hiyo kanzu, yani ulijuaje? Tena hiyo kanzu ndio itakuwa, yani hiyo kanzu ndio itakuwa mubashara. Yani ulijuaje? Yani hiyo kanzu hiyo mke wangu ndio itakuwa ndio siku hiyo ambazo na ambayo natimiza suna ya Mtume. Umenunulia kanzu hapo naenda kutimiza tena suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
yani unaenda
Allahu Akbar. Yani ulijuaje? Unajua mke wangu,
Unaendea msikitini, si ndio?
msikitini ndio alisema niendee. Ila kuna jambo ambalo kanzu utanunulia, kuna jambo lazima nitalifanya kutimiza sunna.
Jambo gani?
Mke wangu, mimi nakujua mke wangu unanipenda sana, tunapendana.
Ndio.
Alafu ukiangalia hapa mke wangu, nyumba hii ni kubwa. Nyumba ni kubwa ambapo kuna vyumba vingine sometimes mwingine vinalala panya tu. Unajua eh. Sasa mke wangu mimi nimekaa nimefikiria, nimeskuti na hapa kazi za hapa, na fanya kazi ya utaki. Na kazi za hapa mimi naona zitakuchosha. Sasa cha muhimu na cha sekondari, na kutimiza suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nachoomba niongeze mke wa pili. Na nishamwandaa kabisa. Yaani sikutaka mambo mengi, nishamwandaa. Kwa hiyo mimi ninachotaka mimi nikufikishia tu taarifa yangu. Bwana mke wangu, nataka nioe. Na ulivyosema nataka kununulia kanzu, kwa hiyo itakuwa vizuri. Yaani nikienda pale na kanzu ambayo alinunulia mke wangu kwa moyo mmoja, anataka mume wake aongeze, yaani atimize sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa ni vizuri mke wangu mimi.
Ngoja nikuulize swali.
Ndio.
Toka umenioa mpaka tulivyofikia leo humu ndani, hii nyumba si nimekukuta nayo?
Ndio nimekuta nayo.
Nilikwambia nataka msaidizi. Nilikwambia nataka usigeri.
Hujaniambia lakini mke wangu, hebu nisikilize kwanza.
Nakuuliza, nilikwambia namtaka usigeri?
Hujaniambia, hujaniambia.
Haya, nilikwambia kama mimi kazi zinanichosha.
Hazijakuchosha.
Wewe na hekima yako wewe humu ndani uje ukute nini? Nyumba safi, nikuhudumie vizuri, nikupe chakula, kila kitu unavipata, Sasa kinachokuhangaisha wewe, kinachokuonyesha ni kitu gani?
Ndio. Vyote navipata. Vyote navipata mke wangu. Hivi lazima nitimize sunna.
Hivyo unaijua sunna wewe vizuri?
Naijua mke wangu.
Unaijua sunna wewe? Ingekuwa unaijua sunna wewe ungeamka asubuhi hapa ungefagia uwanja, ungefagia chooni, ungepiga deki, ungefanyaje, ungepika chakula, mimi ningekaa chini tu ningekula.
Na vitu vingine ambavyo nimeagizwa mimi kama mwanamke nije kukufanyia wewe vitu vya ndani. Ushaelewa? Lakini unatoka hapa suruali yako na mkweche ndio kwanza nataka kunitafutia mke wa pili. Hivyo unaijua sunna vizuri kweli wewe?
Ah, lakini ni mojawapo ya suna mke wangu.
Suna eh? Suna unaijua kuoa huko, si ndio eh? Hujui kumrudia Mungu, hujui sunna hapa kurekebisha mambo ya mkeo kila siku vurugu mechi humu ndani unaijua sunna wewe, si ndio eh? Sasa nakuambia kitu kimoja, huyo mke wako huyo unayetaka kwenda kumuoa sasa hivi, kama hiyo harusi itafungwa, labda mimi sio jiriani. Yaani bora ungefungua madrasa ningekuona bora kweli kweli, lakini kwa kitu tunachokitaka usiniletee upuuzi wako.
Kwa hiyo kanzu nunulii.